Karibu Gospel Corner Channel.
Mwenye anasema ya kwamba nafsi yangu ni baba au ni mwana?
Amejiita yeye ni Mungu. Hapa hajasema nafsi ya mwana, amesema yeye ni Mungu, amejiita kama Mungu.
Ndio nikauliza sasa. Mimi nataka kulingana na wewe unijibu tu, sababu ukisema baba na mwana, hiyo si nafsi moja. Baba ana nafsi yake na mwana na nafsi yake, si ndio? Kibe, ni kama network yake imepotea.
Anajishusha huyo, alafu anasema ni mtandao kama alivyojishusha Henry.
Alafu baadaye aanze kulalamika, anajifanya asikii.
Ona hapo mtandao wake uko strong, huyo kashuka, huyo huyo huyo.
Mwingine mwenye swali?
Mwalimu Ndacha, ya nilikuwa naomba mimi niulizwe swali unisaidie.
Eh.
Salum, naomba unisomee, maana Salum unataka kusoma Biblia leo, kwa hiyo nataka nikupe nafasi. Salum, naomba unisomee Zekaria 4 mstari wa 10.
Zakaria 4 mstari wa 10.
Sina swali. Mstari wa 10.
Inasema jamani, mruhusiwi kukimbia bwana. Inasema, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema, nami nikasema, Bwana Mungu wangu, vitu hivi ni nini?
Salum, hiyo ni Zekaria 4 mstari wa 10. Wewe Zekaria, wewe Salum, hiyo ni Zekaria 4 mstari wa 10.
4, nilisikia okay. Mstari wa 10 inasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataniona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote kabisa.
Okay, sasa Mwalimu Zacha, kutoka kwenye ile andiko ningependa neno la Bwana hapo inatumika neno Yawe. Ningependa unisaidie kunipa picha. Hayo macho yaliyoko yanayotaja hapo ni ya baba au ni ya nani?
Kulingana na andiko ambalo limeongea hapa, andiko limesema kwamba maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo, kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani mwote. Sasa mimi hapo imesema Bwana, ambaye kama tungesoma kwenye lugha ya Kiebrania ingesema Yahweh.
Ndiyo.
Naam.
Okay. Sasa hivi nilikuwa naomba nisomee Ufunuo wa Yohana 5:6.
Ufunuo wa Yohana 5:6 inasema, 5 mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Okay, sasa Mwalimu Ndacha, macho saba ambayo tunayaona kule tumekubaliana ya kwamba ni ya Yawe. Ufunuo wa Yohana inasema macho saba ni ya mwanakondoo. Sasa ningependa unifafanulie Yawe anayezungumziwa kule kwenye Zekaria 4:10 ni baba au ni mwana? Ningependa hiyo ufafanuzi.
Kwanza kitu ya kwanza Bwana Angry, ni vizuri kusoma maandiko bila kuweka viraka. Ukiweka viraka utakuwa wewe si msomi wa Biblia. Huwezi kuniambia kwamba unasoma waraka wa kwanza Ufunuo wa Yohana 5:6 na haujasoma mstari wa kwanza, kwa sababu kama ni kweli tunasoma Biblia tujifunze, ina maana ya kwamba lazima tusome Biblia katika muktadha wake. Inasema katika mstari wa kwanza, Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu chini wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, jina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Kwa hivyo ina maana ya kwamba huyu mwana kondoo ambaye ni Yesu anaenda kukifungua kile kitabu ambacho kiko kwenye mkono wa kuume wa mwenye ameketi kwenye kiti cha enzi. Kwa hivyo yule ameketi kwenye kiti cha enzi, huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Yesu ni mwana kondoo, anaenda kukifungua kile kitabu. Sasa katika hali ya macho saba, macho saba na lile jina ambalo linatumika Bwana ambaye lingetumika Yawe, ina maana kwamba huyu mwana kondoo ambaye ni Yesu ana haki ya kulitumia hilo jina kwa sababu ni jina la baba yake, lakini si yeye anakuwa baba yake kwa sababu ya kulitumia lile jina. Maana katika Biblia 1 mstari wa 4 inasema amerithi jina la baba yake. Kwa hivyo wewe kutumia tu jina na kumfanya Yesu kuwa yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli itakuwa ni kinyume na muktadha wa Ufunuo wa Yohana 5. Maana Ufunuo wa Yohana 5 kuna mwenye amekalia kwenye kiti cha enzi, ana kitabu ameshika kwenye mkono, na kuna mwingine anaenda kukifungua ambaye ni Yesu. Kwa hivyo Yesu yuko kando na mwenye amekalia kwenye kiti cha enzi. Kwa hivyo kama hoja yako ilikuwa hivyo, nafikiri ya kwamba utakuwa umelitumia hilo andiko vibaya, brother yangu.
Okay, mimi naomba nimalizie swala la mwisho kutoka kwenye hicho ulichokisema. Sisi tunasoma Agano Jipya, yaani vitabu kuanzia Mathayo mpaka huku mwisho. Kwa mtu kama Myahudi ambaye yeye wanasoma zile Tanakh, anaamini vile vitabu kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Akisoma Zekaria 4 mstari wa 10, anaamini anayezungumziwa pale ni baba au anazungumziwa kiumbe kingine mwenye macho saba inapotumika neno Yehova au Yawe?
Myahudi ambaye alisoma Biblia, kwa mfano, si kitabu hicho tu cha Zakaria. Ukisoma kwenye kitabu cha, tuseme kitabu cha Kutoka 23 mstari wake ni wa 20, inasema ya kwamba tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msikilize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Myahudi ambaye ni Myahudi wa kweli anajua ya kwamba kuna mwingine anayetumia jina la Mungu, lakini kutumia jina la Mungu hakui yeye ndiye Mungu wa kweli. Hapana, ni jina la Mungu wa pekee wa kweli analitumia wakati si yeye. Ndio maana katika elimu ya Wayahudi, Musa akiwa ndani, ni kwamba hakuna mtu ambaye angemuona Mungu aishi. Lakini maana utasoma maandiko yanasema nimemuona Mungu uso kwa uso. Huyu aliyekuwa anaonekana na hawa manabii uso kwa uso hakukuwa Mungu wa pekee wa kweli, bali alikuwa mwingine ambaye ni mwanawe aliyechukua jina la Mungu ambaye alikuwa analitumia. Kwa hivyo katika kukujibu swali yako ni ya kwamba Wayahudi ambaye ni wasomi wa Biblia walijua ya kwamba kuna mwingine anatumia jina la Mungu kwa sababu amelirithi, lakini sio yeye.
Okay, kama naomba nikuelezee Ndacha hapa kwa msingi mmoja kidogo ili nimalizie. Kama umenotice neno jina Elohim ni jina la Mungu, lakini pia Elohim linaweza kutumika kwa ajili ya wanadamu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Utaona kwenye vitabu vya Waamuzi na kurudi huko, Elohim ni jina la Mungu, lakini linatumika pia na wanadamu ambao wamechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza taifa. Lakini Wayahudi hawa hao wanafahamu kwamba kuna majina specific ambayo mwanadamu hawezi akayatumia wala malaika hawezi kuyatumia. Ni majina ambayo yanatumika tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mfano El Gibor, Yawe, Yehova. Haya ni majina makuu ambayo si mara nyingi utayakuta yakiwa ndani ya malaika au utayakuta yakiwa ndani ya wanadamu wakiyatumia hata kama ni majina ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Jina ambalo wewe mwenyewe tulizungumza mara kwanza kwenye Zekaria 4 mstari wa 10 ni jina linaloitwa Yawe, nadhani kama sijakosea, au ni Yehova, linalotumika kwenye Zekaria 4 mstari wa 10. Na nikakuuliza kwamba haya macho saba ni ya nani? Ni macho ya Bwana. Lakini mimi sikatai uwepo wa Baba, sijakataa. Lakini unapokuja kusoma, nilipokusomea mimi kwenye Ufunuo Yohana 5 mstari wa 6, inaonyesha yale macho ni ya mwanakondoo. Sasa sijajua kwa nini Ndacha, sijaelewa mimi, labda picha yako wewe, au nataka unisaidie na mimi unipe picha huku. Hata kama Yesu anatumia jina unavyosema wewe, lakini macho tunaambiwa sio hajachukua kutoka kwa Baba, macho ni ya kwake, yale macho saba. Lakini huku andiko linasema ni macho ya Yehova. Sasa mimi nayeangalia ninaona macho ya Yehova anayezungumziwa ni macho ya mwanakondoo, lakini kwa mtu anayesoma Agano la Kale akisoma pale macho saba ya Bwana atafikiri ni macho ya malaika ambaye amebeba jina la Bwana, au atafikiri ni macho ya Bwana mwenyewe.
Mimi kitu ambaye ningetaka ili niweze kujifunza kutoka kwako. Kuna kitu moja ningetaka nijifunze kutoka kwako. Ningeomba uweke microphone on.
Okay,
Mungu Baba, Mungu wa pekee wa kweli anaweza kuwa mwana kondoo
hebu naomba unipatie andiko ambalo linasema Mungu Baba pekee yake. Sorry, nimelisahau.
gani?
Salum, naomba utusomee hapo. Kuna andiko ambalo nadhani linasema Mungu naomba unipatie andiko yani ili kuthibitisha ulichokisema.
Gani gani hilo?
Samahani, nimelisahau andiko lenyewe. Ndio maana nasema naomba unithibitishe, naomba unitumie andiko
Andiko linalosema nini nikusaidie?
hilo ambayo inasema Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli, picha namna hiyo.
Ile Yohana 17:3
Yohana 17:3.
3, si ndio hiyo?
Na ngoja niisome. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Okay, hapo ukisoma ni kweli Baba anaitwa Mungu wa pekee wa kweli.
Sasa mimi ndio nikauliza wewe kwanza sasa. Kwa mujibu wa hiyo Ufunuo wa Yohana 5, si ndio?
Ndiyo,
Mstari wa 6 tunaona ya kwamba hapo kuna mwana kondoo, si ndio?
ndiyo.
Sasa naomba tusomee mstari wa 7 hapo hapo, mwenye ako na Biblia, mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 7.
Inasema akaja akitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Sasa huyu mwana kondoo tunaona anakuja anakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Sasa swali kwako, huyu mwana kondoo anachukua kitabu cha mwenye amekalia kwenye kiti cha enzi. Huyu mwenye amekalia kwenye kiti cha enzi alikuwa nani?
Huyo aliyekaa kwenye kiti cha enzi ni Baba.
Haya, sasa kama ni baba, naomba unisomee 4 mstari wake ni wa 8, Ufunuo wa Yohana. Kama ni baba,
Wapi?
Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa 8.
4 mstari wa 8 inasema, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyoko na atakayekuja. Amina.
Sasa kulingana na hilo andiko angry, ina kwamba huyu amekalia kwenye kiti cha enzi ndiye Mungu Mwenyezi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Huyu naye anakuja kuchukua ama kufungua kitabu chenye kiko kwenye mkono wake ni mwana kondoo
ndiyo. Anayekuja kuchukua ni mwanakondoo.
ambaye ni Yesu.
Ndiyo, ni Yesu.
Sasa tutakuwa tushaelewana kwa sababu mimi naamini hivyo kwamba kuna Mungu Mwenyezi ambaye amekalia kwenye kiti cha enzi na Yesu ni mwana kondoo au ni mwanawe. Mimi sioni kama kuna kitu tunaulizana na wewe. Mimi sasa tumeelewana hivyo.
Basi mwalimu Ndacha, ninaomba kusomea andiko la mwisho afu nitaondoka, ili labda utanisaidia tafsiri yake kama mimi nitakuwa nimekosea.